Malik Snus.
Bwana, leo mmefanya hapa mkutano wa wazee, labda ulikuwa na madhumuni gani? Maanake mmeitisha mkutano na mlikuwa mnafanya hapa, mmeafikiana nini na ulikuwa na dhamira gani?
Kwa kweli nashukuru sana kwa kufanyika mkutano wa leo, nimeshukuru sana. Madhumuni ya mkutano huu ilikuwa kuijenga Simba. Kwanza introduction yangu kunajulisha mimi ni Malik Hassan, katibu wa baraza la wazee wa Simba katika klabu hii. Mimi ni katibu wa baraza la wazee wa Simba na nimekaa hapa karibu miaka 50 niko katika klabu hii.
Miaka 50.
Miaka 50 niko katika klabu hii. Unafahamu? Kwa hiyo mkutano wa leo ulikuwa ni mzuri na tulikuwa tunajadiliana kuhusu timu yetu jinsi ilivyokuwa inapokwenda. Maana imekuwa jinsi ninavyojua klabu ya Simba toka miaka iliyokuwa imepita, hakuna mwaka imevunja heshima kama mwaka huu katika miaka yote iliyo. Kwa hiyo madhumuni ya mkutano huu wa leo ni kuitengeneza timu yetu kama tulivyoshauriana na uongozi pamoja na wanachama wote, turudi katika hali yetu ile ya zamani ya mpira wetu uwe juu zaidi.
Unakosema kuvunja heshima, watu wanaweza sikuelewa unamaanisha nini. Maanake Kombe la Mapinduzi mmefanikiwa kuchukua, mmeingia katika shirikisho, ni mafanikio ambayo timu nyingine zimeshindwa kufanya hivyo. Maanake nyinyi mpaka tukiwahesabu ndio mnaonekana mwenye mafanikio zaidi.
Na imevunjwa heshima kwa sababu gani?
Unasemaje imevunja heshima?
Klabu ya Simba leo tuna mwekezaji wetu bilionea, yani wa 15 katika bara la Afrika. Unafahamu bwana? Alafu wachezaji wetu wazuri, unafahamu bwana, wanapata mishahara na kila kitu. Heshima tuliovunjiwa kufungwa na Mbeya City. Timu imesajili, klabu imesajili wachezaji wazuri na wa kimataifa. Leo inafungwa gol moja kule, kufika Kagera inafungwa, na haya mambo hayajatokea hata siku moja katika klabu ina miaka 50.
Kwani haiwezekani nyinyi kufungwa na Mbeya City?
Ipo kufungwa na Mbeya City inawezekana. Inawezekana, lakini tunafungwa kwa namna gani? Tunatazama wametuzidi mpira au wametuzidi namna gani, lakini utaona hata hivyo tumecheza na Mbeya City, tunafika katika gol aliingii, tunawashambulia mpaka wote wanarudi nyuma, tunawashambulia lakini gol aliingii. Sasa kitu gani kinafanya mambo haya kinazuia haya mambo haya na kinaharibu timu yetu?
Kwani wewe unaamini ilikuwa ni kuna mbinu nyingine tofauti ukitazama zile ambao magoli wanakosa penalti?
Katika dunia mpaka Ulaya huko superstition ipo. Superstition ipo. Ipo.
Waambie Kiswahili waelewe.
Beliefs.
Superstition ni utamaduni kacha, utamaduni wa sisi katika klabu zetu. Kila mara huwa tunakaa wakati wa kuanza ligi, tukishaanza ligi tunakusanyika wazee, tunasoma dua, tukishasoma dua, unafahamu bwana, ndio timu yetu tunaibariki inakwenda cheza. Haya ndio tulikuwa tunafanya wakati huo. Lakini alafu kilikuwa na chumba vile vile, chumba namba 4. Hiki chumba namba 4 kilikuwa kikibodi sabotage zile za wazi na zile za giza. Unafahamu bwana. Sasa utaona hivi vyote hivi vimevunjwa katika mfumo huu tulifaa. Wazee,
Fafanua vizuri chumba namba 4, hatujaelewa vizuri hapo.
chumba namba 4 ofisi ya wazee, walikuwa wazee special, wazee wa klabu ya Simba, wazee wale wenyewe wa Sunderland waanzishi, hata picha zao nazo. Unafahamu bwana, ndio walikuwa wanakaa, wakishakaa wanazungumza, timu yetu hii fanyaje, klabu yetu hii, alafu tunaibariki timu inakwenda inacheza. Mafanikio tunapata mazuri tu.
Kwamba kuna timu labda ama kuna watu labda wanawasaliti.
Hii ipo, hii inawezekana kwa sababu mambo ya mpira, huu mpira huu hasa mpira wa Kiswahili una mambo mengi tunavyojua sisi. Una mambo mengi. Lazima kutakuwa na watu wanatusaliti kama ndani ya klabu au nje ya klabu. Sasa hichi chumba namba 4 ndio kilikuwa kikitizama mambo haya na kilikuwa kikigadi mambo haya. Tuliona kwamba kuna mtu anataka kusaliti au kuna kikundi fulani kinataka kuisaliti klabu, tuna block, tunavunja yale mambo, timu inakwenda nzuri. Sasa utaona haya mambo yote haya yamevunjwa na hapo. Ndio maana nasema imevunjiwa heshima klabu.
Kwa hiyo hivi sasa mnarudi katika utamaduni wenu Simba.
Sasa lazima katika mkutano tumepatana, lazima tuwe na utamaduni wetu, kirudi chumba namba 4, wazee wawepo wakugadi zile sabotage zile zinazoonekana na zile za giza, ili nini klabu yetu ipate kuendelea. Nilimsikia kiongozi mmoja katika bodi ya Simba hii alikuwa akisema kwamba Hii timu ya Simba tumechukua kwa Waswahili Swahili tu, Waswahili Swahili tu, Waswahili Swahili tu. Sasa hii ni jambo moja linaonyesha kwamba yeye Waswahili au wazee anawadharau. Anawadharau, si chochote si lolote. Hili ni jambo moja ambalo nililozungumza kwamba imevunjiwa heshima Simba. Na lilinumiza sana, lilinumiza sana.
Ilikuumiza kauli hiyo?
Alafu mtu mwenyewe hana personality ya kuongoza hii Simba. Yeye kama mganga wa kienyeji tu, personality yake huko kwao huko basi. Lakini anakuja sema timu tumechukua tu kwa Waswahili, haina lolote, sisi Waswahili tutaiendesha.
Ni nani?
Mimi jina yuko ndani ya klabu hiyo, Magori, anaitwa Magori. Magori, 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 ambapo ni mtu ambapo ni msaliti sana wa klabu hii. Na hapa hapo tunaona kwamba yule Magori katika klabu hii kumweka katika bodi ile waliomweka anaweza kutuletea matatizo sana, kwa sababu dharau yake toka mwanzo tuliona ya kuidharau klabu. Ama ajirekebishe, awapende wazee na atupende sisi wazee tuliokuwa katika klabu hiyo.
Unakosema ni msaliti unamaanisha nini? Maanake ni mtu ambaye anaonekana kwa picha ya nje anaipambania sana Simba na mafanikio mengi watu wanahesabu kwamba ameyaleta yeye pamoja na hayati marehemu.
Hans Poppe. Sawa sawa. Mimi ninasema kwa sababu katika klabu hii ninavyosema toka nianze kuijia bwana mdogo, katika klabu hii ya Yanga na Simba, Simba tuna gate pass ya kuingia Ikulu. Mwenyewe Mwalimu Nyerere alitupa gate pass, alitupa kwenda kule. Na migogoro yote ilikuwa ikitokea katika vilabu hivi, Mwalimu Nyerere alikuwa hataki aamue mtu mwingine yote, alitoa amri hiyo. Anataka migogoro hiki twende kule. Na kuonyesha gate pass, tunakwenda kule, anatujadili, anaweka kundi lile linalopinzana, wewe na wewe kaende. Haya, nyie mnasemaje? Nasema kadha kadha kadha. Na nyie mnasemaje? Pale maamuzi yanatoka. Nitakupa mfano mmoja. Tulifanya mkutano mmoja hapa, tukamwita wakati ule katibu wetu alikuwa nani? Ngonya. Ngonya walimuita wazee. Wakamwambia njoo tunataka kuongea. Ngonya akasema nini? Ah, siwezi kukubali kuitwa na wahuni, wahuni ya wahuni.
Bwana Ngonya huyo.
Ngonya, David Ngonya. Unafahamu bwana, lile neno wazee lilituma. Kwa kuwa tuna gate pass tukaenda kwa Nyerere. Nyerere akatuita, alipotuita tukakaa kule Ikulu. Akatueleza. Wakamuuliza Ngonya, Ngonya wewe unasema hawa wazee wahuni, na wakati huo Rashid Kawawa babu mzima naye Sunderland. Yuko pale pale. Alafu John Rupia vile vile alikuwa mzima, yuko pale pale. Sasa Nyerere akamwambia hata huyu Rashid Kawawa muhuni, hata huyu nani huyu John Rupia muhuni. Basi nimekosa. Akasema amekosa, akamwambia namna hiyo usivunje heshima za wazee. Hivi vilabu vimenisupport mimi kupata uhuru. Huwezi kuzungumza uhuru wa nchi bila kuzungumza vilabu hivi viwili. Kwa hiyo shika adabu yako na uwe mtulivu, ingawa amekuchagua wewe kuwa katibu, uwasikilize wazee. Maamuzi yalikuwa na mambo mengi tu, karibu matatu tulikuwa tunakwenda kule kuzungumza kwa Nyerere. Sasa utaona hizi zote hizi tamaduni hizi tulizokuwa tufanya hazipo. Watu wamechukua mfumo, mabadiliko hatukatai. Mabadiliko wazee tunataka sana, lakini yawe mabadiliko ya tija na vile vile ya heshima. Kwa sababu Simba imeanzishwa na wazee wa Sunderland, ina manifesto. Wameanzisha manifesto, wale wazee waliotengeneza manifesto ni kama tambiko la klabu hii. Ukivunja manifesto hizo umeathiri klabu, umeharibu klabu. Manifesto kwanza, umoja, manifesto yao. Pili, kuheshimiana. Tatu, adabu. Nne, nguvu moja. Tano, michezo. Na manifesto ya mwisho, Simba na Yanga against kule kule uwanjani dakika 90. Lakini tukirudi huku tule pamoja, tunakuwa tunacheza, tunaoleana namna hiyo. Hii ndio manifesto ilikuwa. Lakini sasa tunaona sasa Simba adabu hamna, heshima hamna, dharau, kujigamba. Haya mambo ndio yanatupa.